Watu wanachukua sura ya Uislamu kutokana na matendo ya hawa ambao wamejidhihirisha kwamba wao ni Waislamu wa matendo yaliyokuwa mazuri, lakini baadaye wakaja wakagundulika. Na hawa tunawaona jamani, wamo katika hao watu maimamu, wapo katika hao Waislamu. Maana tusiende tusema watu wa kawaida, hadi maimamu, maustadhi wa vyuo na watu walioaminika katika jamii wanafanya mambo ya ajabu mpaka watu wanashangaa, wanatucheka wale wasiokuwa Waislamu, hawa wanafanya hivi. Kuna watu wanazini, wanaishi na vimada kabisa. Kuna watu wanafanya kila aina ya maovu kwa sura ya Uislamu. Wanafunga sana, wanasali sana. Hawa ni katika miongoni mwetu sisi. Kwa hivyo, kwa sura hii wanakuwa wameifedhehesha dini, wameikadhibisha dini. Araaita alladhi yukadhibu biddin, ni nani yule? Sio yule ambaye si Muislamu, huyu huyu Muislamu. Kwanza sifa yake anasali. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim, mayatima hana habari nao, bali ana ugomvi nao, hahimizi kuwalisha wala kuwafanyia ihsani yoyote. Na haya ni katika hayo mambo ya wajibu. Hatoi zaka, zaka katika masala ya wajibu. Anachojua yeye kufanya yale ambayo yatamdhihirisha sura nzuri kwa watu. Mtu anakamata sunna ya mswaki katika kila kipindi cha sala, utamkuta na mswaki wake. Sio mbaya jamani, wala siwasemei vibaya hawa, lakini tujue kwamba wajibu ni lazima kuufanya na haya tuyafanye baada yake, yapendezeshe ile sura. Lakini usipendezeshe sura huku yale mambo ya msingi umeyawacha.